Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kutokea bungeni jijini Dodoma leo Novemba 4 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea kujadili taarifa za kamati tatu za kudumu: Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC kuhusu taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa na serikali kuu, mashirika ya umma na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC na Kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 30 mwaka 2021. Wabunge wameendelea na mjadala.
Asante sana. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara atafuatiwa na Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye hoja. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sasa hivi fedha nyingi sana zinaenda katika halmashauri katika miradi mbalimbali. Na karibu kila mbunge hapa ana jambo la kusimama na kusema juu ya Mheshimiwa Rais na juu ya serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana kwa hatua hiyo. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo na wewe Mheshimiwa Spika na wabunge ambao mnisaidia kusema. Wananchi wa Tarime vijijini wanashukuru sana kwamba ile fedha ya CSR imetoka na miradi sasa inaendelea. Hali ya kisiasa itakuwa tulivu jimboni. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha ambazo kwa sasa vijana wa darasa saba wakimaliza mitihani yao, maana yake mwakani form 1 wataingia, madarasa yamejengwa na kazi inaenda mchaka mchaka sana. Mheshimiwa Spika, nampongeza CAG kwa kazi ambayo anafanya. Ametoa taarifa ambayo kila mbunge akisoma baadhi ya mambo ambayo kwenye majimbo yetu tunayaona kwenye ripoti hii. Tunamshukuru na tuomba aendelee hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, ziko changamoto nyingi sana. Na Mheshimiwa Spika, ukitaka kusaidia Watanzania wakati ukiwa umekalia hicho kiti kwa muda ambao Mungu atakupa na sisi kujalia kwenda kukaa hapo, ni kuendelea kuangalia namna ambayo tutapitia mfumo wa serikali za mitaa Tanzania. Mfumo huu umeanza tangu mwaka 61, ukashindwa 71, ukawa resumed mwaka 82, tukaanza operation mwaka 84. Ni miaka 38 mpaka sasa tunao mfumo huu. Kunakuwa na changes ndogo ndogo sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mazungumzo yote humu wabunge wakisimama, tunazungumza fedha ambazo zikienda kwenye majimbo yetu zitaondoa kero za Watanzania ambao wamechagua siku kuja hapa kwenye jimbo hili. Tunazungumza hoja ambazo kila mbunge angetamani fedha zinazotajwa hapa, hayo mabilioni yanayotajwa kwa namna mbalimbali kama amepotea, tungetamani yaende akaondoe changamoto za barabara, maji, afya, shule, mikopo, watu wasomeshwe wa Tanzania wapate elimu na huduma bora. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Spika, ili jambo ni muhimu sana kwa sababu tunazungumza hapa fedha nyingi katika halmashauri. Kwa mfano ukiangalia fedha ambazo, chukua mfano rahisi, tulipata fedha za Uviko zikaja kwenye majimbo. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo wakuu wa mikoa na ma DC wakafanya special operation. Ile madarasa akajengwa ndani ya muda mfupi akaisha. Malalamiko ni machache. Lakini fedha hizi za serikali za wananchi kule, hili ni shamba la bibi. Ndio fedha ambazo zimeibwa sana, zimeliwa na miradi mingi katika maeneo haya haijakamilika. Na hoja nyingi ukisoma Mheshimiwa Spika zinajirudia. CAG mwaka miwili mitatu nyuma alisema hoja ile ile. Sasa kama kuna mtu ambaye yupo mahali alipewa hoja mwaka uliopita, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka huu umejirudia, mwakani ataleta story hiyo hiyo. Kwa nini usiwajibishe watu? Kwa nini sichukulie tu Mheshimiwa Spika? Yaani CAG hapa ni watu watumia fedha hawa ni watumishi wanalipwa. Wanalipwa posho, wanatumia muda, akili na damu na safari wanaumia. Hawa wakienda wakaleta ripoti Mheshimiwa Spika, tunatarajia ukiangalia michango ya bunge humu ndani, watu wanaumia sana kwamba tunazungumza kwetu kwenye majimbo kuna changamoto. Tuna shida za watu wetu, lakini tunaambiwa fedha zimekusanywa, fedha zimepotea. Ripoti hii imetoa tathmini ukaguzi wa fedha. Tungetaka tupate ripoti nyingine sambamba na hii ambayo inaonyesha watumishi ambao wamekula fedha za umma ni kina nani na wako wapi, wanafanya nini kwa sasa. Lazima tuonyeshe. Ameonyesha fedha ambazo zimepotea, tupate ripoti ya wale ambao wamehusika. Yaani haiwezekani hapa watu wanatoa mishipa wanazungumza Mheshimiwa Spika kujadili fedha imepotea, alafu kuna mtu anakula kiyoyozi tu, au mwingine amehamishwa kutoka point A kaenda point B. Hii Mheshimiwa Spika haikubaliki. Tukitaka kupiga hatua tena, Mheshimiwa Rais yupo China, ningeomba akope sheria kidogo tu, sio zote za Wachina. Watu wanamna kule China hawezi kusurvive.
Umefanya kosa, imedhibitika, hujaonewa, unawajibishwa, anakaa mtu mwingine. Wapewe nafasi watu wenye uwezo huo. Kama mtu amekaa mahali bahati mbaya atoke. Mheshimiwa Spika, huu mjadala wa sasa hapa, hata huko mtaani watu wanatushangaa. Tulitakiwa tupewe hapa ripoti, wahusika wote wakiwa korokoroni, ndio tunazungumza hapa. Anaitwa mmoja mmoja anasema hizi fedha ziko wapi? Rudisha. Kama umemeza, tapika fedha ili zirudi katika eneo lake. Ndio hoja ya msingi hapa. Lakini mjadala hapa maneno mengi. Kwa mfano, unaposema MCD wanaidai serikali bilioni 250, Mheshimiwa Spika, halmashauri tumekabana mashati 200 200, 500 500, buku buku, tumepeka fedha pale kuomba madawa. Madawa hayajaja, kumbe hawa wanadai serikali hawajalipa fedha. Sasa mbunge anasema nini kwenye jimbo lako? Yaani wananchi wametoa kodi, wamelipa kwenye mazao yao shughuli mbalimbali, fedha imepatikana, tumepeleka pale MSD, dawa hazipo. Kwa mzigo huo sio wa kwetu. Tunaomba hao watu walipwe fedha ili wananchi wapate tiba na madawa, wapate huduma kama ambavyo wamechangia. Na hizo fedha wamepeleka miaka miwili mitatu hawajarejesha, dawa hazipo, fedha wamechukua na maelezo hamna. Na watu wapo ofisini, Mheshimiwa Spika. Mimi naona kama hii hapa hii sio sawa. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja nyingine hapa nataka nizungumze. Kwenye halmashauri zetu, na sababu tupitie mfumo wa serikali za mitaa. Halmashauri zile mbunge anazungumza hapa. Ikitokea kuna shida kwenye jimbo, mbunge utaulizwa, hujasemea watu wako, haufanyi kazi nzuri. Lakini twende kwenye maeneo yetu. Kuna maagizo ambayo katibu tawala hapa, katibu mkuu kwenye TAMISEMI anamwagiza mkurugenzi. Mkurugenzi anaitwa Dodoma. Alafu anapewa maagizo. Na halmashauri madiwani wamepitisha mipango yao. Sasa wanasigana, mkurugenzi ameambiwa nitaima nitekeleze hili. Fedha nifanye reallocation, nifanye mradi fulani. Mradi huu haukupendekezwa. Ni mradi wa madiwani, ni tofauti na wale pale. Kwa mkurugenzi anasimama kwamba bosi amesema lazima nitekeleze. Madiwani anasema hiki sio kipaumbele chetu. Mbunge anasema yuko pale. Na umesema Mheshimiwa Spika mara kadhaa na kusikia unasema katika mabunge likiisha kwa 2025 wengi hapa asilimia 60 mpaka 70 hatutakuwepo. Sababu mojawapo ni miradi kwenye halmashauri na maagizo mbalimbali. Wako wakurugenzi kwenye halmashauri zetu hafanyi kazi. Anaitwa mkoani pale asubuhi mpaka jioni, kaenda na gari, kaenda na dereva, kapewa maagizo. Maagizo hayo mbunge hajui, maagizo hayo mwenyekiti anajua. Kuna shida. Kwa hiyo tuangalie hata mfumo wetu unafanya kazi. Hawa wakurugenzi pia wapewa watu wenye uwezo. Zamani walikuwa wanateuliwa miongoni mwa watumishi wa umma, wafanywa vetting, ana uzoefu. Leo kwa mfano sijui ukimuuliza kwenye halmashauri hizi atuambie maeneo ambayo watu wameshindwa kuandaa ripoti ni wangapi. Pale Tarime ili wafunge mahesabu walikuwa wanaenda kuwazima watu Serengeti. Wataalamu hawapo. Kwa hiyo tunazo hoja nyingi Mheshimiwa Spika za kuangalia. Naomba nikuombe kwamba fedha ambazo zimepotea, wamezungumza, sitaki kusema kwa sababu nilikuwa kule Tanga, lakini nimefurahi kuiona kwenye ripoti hii. Haya mambo Mheshimiwa Spika yapo, yamefanywa, wahusika wapo, peleka ukaguzi maalum bandari ya Tanga, watu wawajibishwe, tupone. Na ukitaka kutengeneza taarifa nzuri, kama kuna mtu amepoteza fedha ya serikali alafu amewajibishwa, hata kizazi kingine kitajifunza. Kama kuna mtu amepoteza fedha hakuwajibishwa kwa sababu ni mjomba, shangazi, mnafahamiana, ni ukanda, kabila moja, hili taifa litakufa. Asante Mheshimiwa Spika.